President next ni nani?
Oh, hiyo naweza jibu.
Ni nani?
I see ni Matiang'i.
Oh, uko kwa Matiang'i.
To me kwangu ni Matiang'i.
Mbona Matiang'i?
Si manake huoni venye alirun tu hiyo venye alikuwa kwa ofisi yake ya education.
Alikufurahisha? Amkuibia mtihani?
There was no cheating hivyo. So namwona
Ni amkucheat exact.
yangu hii yangu Magoha.
Wewe ni wa Magoha? Oh, wow. Tumegrow. We. Okay.
Exactly.
Hello guys, welcome back to the A.O Podcast. Na nashukuru sana you selected this video, you've taken your time to watch. Na hopefully you get to learn, you get to get inspired. Na all in all, utafurahia. So nimekuwa busy na vitu mob sana na sijakuwa nikikuwa consistent post, but apologies to that. Leo nimerudi na kando yangu hapa kuna baby girl
Margaret
anajiita Margaret.
Margaret Nyambura.
Margaret nani?
Nyambura.
Margret Nyambura. So today we are going to get to know more about her. Previously nishaifanya video na yeye, so this is more of a continuation with more ideas. Na yes, hope you get to learn. Mambo Magi,
Poa sana.
uko fiti? Wiki yako imekuwaje?
Mko poa. Yeah.
Umekuwa ukifanya nini?
Mambo mengi.
Mambo mengi ndo nini na nini na nini? Mimi nataka kujua hizo mambo mengi. Mambo mengi ni nini?
Nimeconcentrate na stuff za family, like traveling.
Ulikuwa umetravel? Ulienda wapi?
Nairobi.
Oh, Nairobi. Watu wa SGR. Ama wewe ni wa basi?
SGR.
Oh, SGR.
Hello.
Oh, kidogo nikupeleke kwa ndege. Basi ni sawa. So pia mimi wiki yangu imekuwa challenging sana. Nimekuwa nikitravel hapa na pale. Shule nimekuwa nikikosa classes hapa na pale kiasi, but kumewaka. Lakini tumereport shule. Tunaendelea kusoma. Apart from that, nimekuwa nikifocus na photography sana sana, na nitawekea picha mbili tatu hapa muone venye zinakaa. Tashukuru. So Magi, mimi niko na maswali kadhaa.
Yes.
Nataka tubonge tu kuhusu
Ana shida. Niko nervous lakini.
kufiti. Kuna basi.
Wow. But I'm ready.
Aya, niliacha kusoma ICS. Bado naendelea kusoma huko.
Nasome huko.
Oho. Primary ulisoma wapi?
PCEA Makupa Academy.
Oh, PCEA Makupa Academy. Nini unakumbuka yenye ilikufurahisha huko PCEA?
Nakumbuka nilitoka PCEA nikiwa the best swimmer back then 2015 ama.
Was the best swimmer.
Yeah. Kwa mademu.
Interesting. Kwa mademu. Kama ni demu ulikuwa PCEA, kindly tuambie, verify kama ni ukweli ama anatudanganya.
Exactly. Ni kweli.
Tunataka kujua ni ukweli ama tu confirm hapo kwa comment section.
Sawa.
Ehe. Apart from swimming,
Primary.
tutakuona kama memory yako ni sharp. Mimi personally niliona primo na zingine nimesahau. Ndio nakumbuka nilikuwa na handwriting poa kwa class. Lakini sasa mwalimu wetu alikuwa tribalist wa English. Alikuwa tribal sana, hizo za tribal ilikuwa imeshika. Tulikuwa Wajaluo wawili kwa class, mimi, rafiki yangu mwingine au wengine. Nilikuwa nasomea huko Naivasha.
Mbali.
Nilikuwa mbali. So vile niliambiwa mimi niko na handwriting poa, sasa kwangu alikuwa anakataa. Sasa mimi ni Mjaluo, so unapata watu wakipanishiwa, watu wakipewa viboko tatu tatu, tutapewa kaa saba saba. Mimi na rafiki yangu. But sana sana sisi tulikuwa tunakapitia. That's basically yenye nakumbuka ya primary. Haya, tuende high school. High school.
High school nimesoma shule mbili.
Again and again.
Huko kwa side za Nairobi. Ya kwanza ilikuwa Great Vision High School, Currency, na ingine ni Gasharage.
Gasharage. Hiyo iko wapi?
Kwa Murang'a.
Ulitolewa.
Imagine.
Ukapelekwa Murang'a. Nini ilifanya uka transfer?
For the first school, I have to say.
Yeah. Yeah, niambie, si utakujua. Ulifanya nini?
Sikufanya kitu yote, like it was a private school, so yani haikuwa na wanafunzi wengi vile na plus walimu kule, unajua private school iko na lazima professional teachers. So it was hard, nikashiftiwa form 3.
No, kwa shift ya form 3. Ndio ukapelekwa Murang'a.
Hiyo Gacharage.
Iko Murang'a.
Murang'a.
Haya, nini ulikuwa unapenda sana kwa shule ingine?
Ya pili ama ya kwanza?
Ya kwanza. Ni vision na
Great Vision.
Great Vision.
It was nice. Ilikuwa unapewa what you want nini, because it's private. Well, stories za private venye tu ziko. It was a nice school, hivyo tu ndo naweza sema.
Oh.
Yeah.
Haya, hii ingine, hii yenye umefanya. Hii ya Murang'a hii.
Ingine it's mad. Manake hiyo ndo ilikuwa my first school tangu nianze shule. Sijaisoma government school. So that was my first school.
Experience ilikuwaje?
Nilishtuka kwanza kuingia class juu wanafunzi almost 60 na ushazoea class ya kama watu 12 ikienda sana.
Nini kushtua? Yeah.
So
Hii ilikuwa na watu 12.
private ilikuwa na watu kidogo sana, so
Ehe. Hii walimu walikuwa wanawafuatilia vile na huku kwingine umepelekwa watu wako.
huku kwengine, oh my God. It was mad. 60 students in a class. Na hiyo ni kama stream moja.
Zenyu mlikuwa mnapewa na colors ama planets?
Ilikuwa tu like form 4 tu, form 4, form 3 nini.
Oh, nyamko amepartitioniwa separate separate. Oh, okay. Si tunakumbuka ilikuwa na four, ilikuwa ni for west, for south, for east. Unapata kila stream ilikuwa na watu kama ilikuwa 50, 50, 55 hapo.
Gava.
Sisi tulikuwa wengi.
Same.
Lakini mnasema mlikuwa club ni moja.
Form 4, that is form 4 ndo wao wanaikuwa pamoja.
Oh, wanawekwa pamoja. Oh, interesting. So apart from watu kukua wengi, nini ingine?
Walimu pia wako wengi but si vile sana, but it was, I mean, kulikuwa tu na experience mob. Kulikuwa tu na experience mob.
Ni gani unaweza kumbuka? Experience gani unaweza kumbuka yenye ilikushtua apart from watu kukua wengi? Ulikuwa like, haya, nimefika hii shule. Inaendelea huku. Kumbe hivi ndivyo ndio kuna kwanga huku.
Kama
In that wewe umekuja kutoka private school.
okay, kuna wasichana walikuwa wazimu.
Walikuwa wazimu aje?
Wazimu, wazimu, like ni watu wamezoea, ni kama si unajua gava skuli venye ziko, like the teachers don't care because wako wengi, so wana concentrate na wale watu serious.
Wako.
So unaweza pata kuna mwingine mara ako dom, mara ako wapi, unaona? So hizo distractions zilikuwa zinakaa weird, maanake private ilikuwa kila mtu anafuatiliwa.
No. Well, okay, hiyo nimesikia sasa kuhusu high school sasa. So ulimaliza form 4.
Eh.
Yeah. So hiyo kumaliza form 4 ulifeel aje? Labda uli drop out.
Ah, mimi gay naka kudrop.
Sijui. Lakini umesema uko university, but hiyo ndio maanisha ulimaliza.
Ah, mimi yeah, mi nilimaliza mpaka form 4.
Sasa vile ulimaliza form 4 ulikuwa umefurahi?
Sana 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 sana.
Ulikuwa umengojanga kumaliza ama ilikuwa tu like, ah, what's the big deal?
Nilikuwa nimengoja. Actually it's everyone, kila mtu anangoja kumaliza tu high school.
Upate ID.
Eh, bas.
Ulikuwa unafikiria upate ID, una kitu yako ya kwanza kutosha pata ID ilikuwa?
Ah, no, me I got my ID while I was in high school.
Oh.
Eh, nilipata ID nikiwa high school. Form 4 tu.
Mlikuwa mnaturingia shule. Oh, mimi niko na ID nyef nyef nyef.
Eh, juu lazima, maanake Nilikuwa hiyo government school walileta process ya IDs.
Ulikuwa unaringia.
So ilikuwa unapigwa ID yako na uniform. Kama uko nayo tayari ya nje, una relax.
Yeah. Relax. Hey, noma. Hey, nice, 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 nice. So mko unafanya watu wako 17 years wanasikia vibaya.
Watoto sana.
Mnawaita watoto. Well, okay. So after umaliza form 4, what was your plan?
Nilikuwa na plan mingi, but what I can say for now, plan yangu ilikuwa tu nifanye journalism because that was my passion and it's really my passion till date.
Kama gani na gani?
Journalism ime stick tu kwa damu.
Akili yako. Okay. So ni nini sasa unafanya yenye ina push push towards wewe kuendelea kwa tei hiyo dream yako kwa journalist ama na journalism?
Naweza sema sahii bado na take hizo classes za journalism. Na hizi the more I want to start hizo vlogs hizo za nataka kuwa na YouTube channel yangu, so na pia plus naangalia watu wananipush kina sort of my mentor Mbare, hiyo ni bamba tu sana sana.
Nambari kufurahisha. Nisikia juzi juzi ameachana na mtu wake. Ni kweli?
Sitaki kufungwa, mi sijui.
Allegedly. Sinauliza, mimi sijasikia aliachana. Nasikia sikia.
Rumors tu zinasema, so I have no word hapo.
Rumors tu. What can you comment? As much as you have no word. Unaweza sema ni juu umekuwa ukifuatilia habari sana.
Yeah.
As a fan, unaweza sema nini?
Hawajachana, ni break tu, ni kama tu break.
No. Ni kama tu break. Bado hawajaachana.
To me.
Okay. So kwa life, what are some of the challenges zenye unapatananga nazo?
Sahi
Sahi.
sina challenges mingi juu I'm still home and I'm not struggling that much, but inafikanga point you want to do your stuff na ile kutegemea pia wazazi sometimes haibambi. Unaweza pata sometimes mzazi anasema hana, so you also have to push yourself to get something.
Ushai push, okay. Usha identify vitu mbili tatu zile unaweza fanya? Ama umefanya nini na nini?
Kama ni kujipush, I'm really trying my best kutafuta hata kama ni kazi yoyote tu, juu mi pesa ya haraka, like sort of OnlyFans, mi siwezi fanya.
Ah, huwezi kuanzisha kazi.
Ah, hapana.
Tuanzishia kidogo. Twende tukufollow huko. Kwambie hey yo.
Sina hiyo nguvu.
Waone yangu.
Yeah.
Akiwa ni poa. Hiyo ni poa, uendelee hivyo.
Yeah.
Uendelee kusukuma sukuma. Well, so ushaikuwa depressed before?
Yes. Nishaikuwa depressed.
Ulijuaje uko depressed?
Mtu tu anaweza jiangalia tu venye yako.
Okay, wewe uliangalia nini ukajiangalia ukasema yenyewe?
My problems. My problems.
What type of problems?
Oh my God. Niseme hapa kamera.
Exactly, ndo maana niko hapa.
Shida zangu tu hizo za kukosa doo pia inaweza pia mtu pressure, depression hivyo.
Sasa wewe ni nini uliangalia ukasema tu wa yenyewe niko depressed? Before tuende kwa reason. For example, mimi nilikuwa najifungia kwa room. So kujifungia kwa room, nilikuwa natoka usiku ama jioni 4, nilikuwa nacheza ball. Alafu nishacheza ball, nikaikae hapo siku nimecheza nao mpaka kitu 8. Ikifika 9 mpaka 10 natembea nje kiasi.
Fika 10 najifungia kwa nyumba mpaka the following day.
Oh, I'm getting you sasa.
Sasa ilikuwa tu yani, alafu na sasa sitaki story mingi na watu. Yani nimejifungia kwa room. Nikitoka naenda hivyo nachukua kama ni food, naingia jikoni nachukua food, narudi ndani. Naingia bafu narudi ndani. Hivyo hivyo. Hata kucheza ball haikuwa kila siku. Ilikuwa tu na instances zake. So ndo later on nilikuja kurealize, oh, kumbe nilikuwa depressed ile bado sikuwa naijua. Nilikuja after nilipata hata nimekasirikia Mungu. Hey, nilikuja after hapo period ya KCPE. After KCPE sasa unangoja historia hata kuingia campus. Hizo must times sasa.
Yeah.
Oh, KCSE, sorry sasa. KCSE.
Sasa mimi ilikuwa back then in high school nilikuwa na nishaijaribu
Kujikata.
kujikata na hizi zilikuwa zinaitwaje high school?
Reza.
Hizi reza, Scalpel.
Scarpel.
So ilikuwa na maanake wasichana walikuwa na by the till date me getting a girlfriend, it's not easy.
Ni
Yani rafiki msichana, rafiki msichana si rahisi.
sana. Oh, si rahisi.
So
Nakusumbua. Ni nini walikufanyia?
mi hata sijui, but I guess to me what I see, manake si unajua shule tu za gava si wote wako juu juu kiasi. So I guess the fancy things I was coming with at school and the friendship I had, juu mi nilikuwa na marafiki high school, group kidogo tu wenye they were minding their own business, tulikuwa tunatembea wote nini. So I guess hizo maneno walikuwa wanajaziwa. Mi kuna siku nilikosana na best friend wangu high school.
Mlikosana naye?
Tulikosana
Kwa nini?
juu anajaziwa maneno, oh, Magi anakusema hivi hivi, unapata ni msee ulikuwa unaongelesha tu peke yake. So unakulwa tu, yani unajua pia loneliness inakuletea depression. Na kule ni wasichana umefungiwa, so you get depressed.
Kunapata depression. So ulifanya nini kumanage kuweza ku come out?
We just talked, tukaelewana vizuri na plus ikafikanga point nikasema tu, we kama ujisikii, we kama utasikiza, leave.
Ona mabesti zako.
Maanake tulikosana hapo form 4 term ya mwisho ilianza chaos term 2, tukaenda home tukarudi. Sasa nikasema term 3 I want to focus. We kama utasikiza maneno ya watu ni shida yako. I'm leaving school.
Shida yako.
I won't see you again. So wewe ukijisikia you can leave.
Ulikonda?
Nilikonda form 4 shule hao wasichana pia.
Stress zote zote. Well, interesting. Interesting. So, out of yote, what are some of the parameters that we manage to set into place zenye zinakusaidianga when it comes to your health, self care yako?
Mimi peke yangu, mimi.
Like, okay, so na for me, when it comes to kama depression, I do feel like kuna boundaries zenye mtu anafaa kuset. So kama wewe au marafiki zako walikuwa hapo, yes, walikuwa wanakusumbua hivi hivi, mnapata mnakwaruzana. That moment yenye wewe utamanage kusema you don't care, unamaliza shule. So sasa hivi venye tuko hivi, what are some of the things zenye boundaries zenye umemanage kujiwekea zenye you take them serious when it comes to wewe na marafiki?
What I can say, I never force friendship. Sasa naweza sema I never force friendship at all.
Ushaijipata ukipost?
Yeah, nishawahi force, but sahii unajua we are also growing. Mindset ina change, so una assume tu. Yeah, me I usually assume people by the
Unasio.
way. Mi nakuassume tu, wewe utaongea but I'll just assume.
Kuna boyfriend?
Yes.
Oh, uko nayo. So, ni nini ulikuwa unaangalia ndo upate huyu mtu wako? Yeah. What are some of your green flags and what are some of your red flags? So tuanze na green flags.
I belong to a mature person.
Yeah. Maturity. Yeah.
Personality.
By personality unamaanisha? Unatumia terms kubwa kubwa.
Hey, relax, Aaron. Hey, Looks.
Okay. Personality ameruka kidogo. Haya, looks.
Mi kwangu looks, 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 looks. Looks na maturity.
Unaona hata mechanics wanakuanga na pesa. Sasa ati ama pia ni
Ah, si ati na dharau watu. Sitaongea sana hapo.
lakini haya, sawa. Umesema maturity, personality, looks.
Yeah.
Haya. Red flags. Huwezi date boy anakaa.
Nachukia light skin.
Damn. Okay. Let's go.
Nachukia ma light skin baby.
Kuchukia.
Mbaya sana.
Who hurt you?
No. Hivyo tu naona mi pia ni mweupe alafu. Yaani story mingi tu kwa light skin side.
Let's go, umesema neno.
Never.
Haya. Ehe. Nini?
Light skin immature person. Yaani ni kama tunageuza tu green flag zangu.
Haya. Ngoja. Sasa nataka sasa ninge deep dive sasa. By a matured person. What are you mean?
Matured person
I give me an example.
to me nikisema
Yenye ina portray a matured person.
matured person it means msee mwenye anakurespect. Unaona? Msee anakurespect, akikwambia ufanye kitu unafanya, na pia a person who understands you.
Haya, umepatia maturity according to you. Haya. Tell me immature person according to you.
Immature person ni mtu ai anaweza hadi kugonga na hujanioa bado.
So anafaa kuolewa.
Sijamaanisha hivyo. Oh my God. Ah, ah, si hivyo.
Alafu unamaanisha nini?
Immature person yani no, it doesn't add value hapo. Juu anaweza, yani ni msee anaweza tu ku disrespect anytime. That's what I can say to me.
Haya, nipatie example.
Immature.
Nataka tu example. Sasa hizi unatumia tu terminology. Sasa nataka example.
Yeah, hiyo immature.
Immature person.
Okay, for example, msee immature person namaanisha msee mwenye chali yako tuseme ako so comfortable you yeye kuwa na, maanake anaweza kuwa na chill na beshte yangu tu dem, yeye tu ako comfortable. You know, never trust even men.
Ah.
Never even trust.
Hebu ngoja hiyo statement yako. Ngoja, ngoja. Umesema unaweza kuwa una chill na rafiki yako dem na yeye ametulia.
Yani to, okay, sawa. To me immature person ni kama boy tu ako free na any of your female friends, hata kama ni hao male nini, unaelewa?
Sasa tunafaa kufanya nini?
Kama ni mimi ni mimi.
Kama ni wewe ni wewe.
Eh, kama ni wao ni uende huko kwao.
Sasa what? Moto? Hey, okay, ni sawa. Haya. Red line nyingine hapo.
Yaani mi naweza sema tu you matured person, mse wa ku unhygienic.
Napenda usafi. Lazima akuwe msafi.
Lazima kuwe msafi.
So kufuata bume ni msafi kukushinda.
Ai, si mimi pia nita upgrade lakini sidhani.
Oh. Yeah. Oh, hujaipata boy nails zake hazina uchafu yoyote.
Sidhani kama ako. Ai.
Anatumia hadi skincare routine product ingine safi.
Si tunafanya na yeye sasa.
Alafu nini?
Juu, to be honest, to me, I don't do makeups, I don't do what. So hizo zitakuja tu baadaye. So kijana msafi.
Interesting.
Yeah.
Haya. Tukiwa karibu kumalizia malizia. So Maggie, kuna mpango gani na wewe mwenyewe?
Mimi like in terms of everything to me ama like specific ama oh,
Like life wise, life wise.
to me I want to be successful. Nataka tu kuwa successful in life.
By successful unamaanisha nini?
I need to have my own businesses. Plus nilisema back then nataka kuwa journalist. Nataka kuonekana kwa TV zenu. Yeah, and I just need to be a successful woman for I to help my parents and my sister.
Haya, thank you. So ukimalizia, ushaijipata under any pressure?
Iko pressure iko.
Pressure gani? Pressure ina gani?
Pressure iko. Kuna ile pressure huwa nimejiwekea to me, not you guys, to me. Kuna ile pressure huwa nimejiwekea, I need to get this money. Unajua sahii naweza iwekaje? Sahii maisha imekuwa ngumu, so ni wewe struggle, maanake you can't live. Hata kama naishi kwetu, by I stay home, haimaanishi eti ni kila kitu wao ndo watafanya. Hadi wewe unajitafutia.
Personally unafaa unajitafutia vitu kadhaa hapa na pale.
Najitafutia.
Umejaribu nini na nini? Unajua mostly nasikianga watu wakisema "I want to be successful, I want to be successful." So you personally, what have you done towards making that step?
Kuna vitu na on camera naweza sema tu vitu kidogo, zingine ni zangu. So sahii naweza sema tu kazi, kutafuta kazi.
Umetafuta kazi aina gani? Okay. Sio okay, ama ni only okay.
Siwezi kuwa OnlyFans, never, never in life.
Okay, okay, sawa. Ama what do you do?
Kazi tu, like what I do for I to get money ama
Okay, acha niko real na wewe sasa at this point.
I won't say that on camera, manake kuna wachawi wengi sana. I swear to God.
Haya, this is a different approach kuangalia. Unaweza sema kuna wachawi, unaweza sema kuna mtu mwenye anaweza kusaidia. For example, mimi ukiweza niambia una kama mimi sasa nimeanza biashara nyingine nauza ice pops. Unaona? So to you,
Oh, I get you. Oh, to me.
ni nini unafanya towards wewe kutafuta hii pesa juu sana ingia real talk na wewe ile kabisa, cause nataka kujua unaongea hii success, success sana, success, success haikujangi kuongea tu na kujanga towards you putting in the work.
Okay. Yeah. Oh, nimekuelewa sasa. Exactly.
So ndo nataka ku understand what is it that you're doing right now yenye inaweza kugenerate do, ama ni nini unaweza fanya.
Exactly. Oh, Sawa, nimekuelewa. So, sahii, I have an aunt ako Australia sahii. So, kuna analetanga parcel za bags. Sasa wanamuuzia kwa my friends nini hivyo, bags zenye zinatokanga Australia zinakuja.
No, so unauzanga bags.
I sell them and then I get my napata mshahara wangu kiasi, alafu inarudi huko.
So unauza bags.
Bags.
Interesting. Hiyo ni poa bags.
Si kwa duka, ziko tu hapa.
Kesho utanisaidia niweke zingine kapicha.
Handbags. Sawa, exactly. So hiyo sikutaka kusema hiyo lakini umenifanya.
Ni sawa. Kwa sasa what is okay, ni sawa.
Yeah.
Haya. Tukimalizia sasa, unaweza ambia nini mtu mwenye anakusikiza?
So, kwa mwenye ananisikiza, what I can tell you is no matter the situation, just try your level best for you to achieve your goal.
Yes. Thank you.
But si ati ustruggle na njia zingine mbaya. Njia yako tu yenye tu unaona tu ni nzuri. Just do you.
Thank you.
Yeah.
Just do you. Thank you very much for staying with us. Na nimeshukuru sana for your time. Na hopefully you've learned 1, 2, 3. Na let's keep on pushing. Thank you.
Yeah.
Adios.
Bye.
Bye.
Na useme naitwa Magi Magi.
Oh, anaitwa Magi Magi by the way.
Yeah.
Oh yeah.